Jana ilikuwa ni siku mbaya kwa wafuatiliaji wa BBC Swahili. Hii ni kutokana na watangazaji nguli watatu kuaga kwamba hawatokuwepo tena BBC Swahili. Huyu ni Salim Kikeke, Suluma Kasim pamoja na Mariam Omar. Mara baada ya kumaliza kutupa taarifa kwenye Dira ya Dunia ya BBC Swahili, Salim Kikeke alipata wasaa wa kuaga mashabiki zake, niseme hivyo, lakini pia aliagwa pale na alikuwa pale editor wa kipindi anachokifanya ambaye ni Wazil Hamsin, wakampatia keki ya kwaheri, lakini pia wakamsomea shairi na yeye akasema baada ya miaka 20 ameamua kuondoka pale na si kwa kulazimishwa, ameamua mwenyewe. Anasema wakati wanaanza kipindi kile, staff ambao walikuwepo kipindi kile walioanza nao, nafikiri ambao walikuwa wanafanya nao kile kipindi, walibaki yeye, Suluma Kasim pamoja na Mariam Omar, na sasa hivi wao ndo wameaga ili kupisha wengine. Lakini pia anasema binadamu tumeumbwa na miguu, na miguu kazi yake ni kutembea, so na yeye amesimama pale kwa muongo mmoja, yani miaka 10, na sasa hivi anataka kupiga hatua. Hajasema wazi anaelekea wapi moja kwa moja, na hata yule editor alikuwa anamuuliza pale ni wapi anaelekea, lakini hakusema moja kwa moja. Hii ni baada ya miaka 20, miaka 10 kama mtangazaji wa radio na miaka 10 kama mtangazaji wa television. Ameamua ku step out, ameamua kwenda kufanya vitu vingine. Hajaweka wazi kama nilivyokuambia kwamba anaenda wapi, lakini anasema tutaendelea kuonana kwenye majukwaa mbalimbali. Wengi wamempongeza, wengine wamesikitishwa, wengine wanampa hongera kwa kupiga hatua, though hawajajua anakwenda wapi. Lakini yote ya yote ilikuwa ni njema sana kutazama anavyotaarifu taarifa mbalimbali, kuona mbwembwe zake pale, jinsi alivyokuwa anawasilisha taarifa, ilikuwa nzuri sana. Lakini ndio hivyo, kila chenye mwanzo kina mwisho wake, na yeye mwisho wake anaona umefika. Anasema ni vizuri ukiona umekaa sehemu kwa muda mrefu, basi unaondoka ili usije ukaja kukosea pale, na unaondoka kwa mazuri. So yeah, Salim Kikeke, Suluma Kasim pamoja na Mariam Omar hawapo tena BBC na wameagwa rasmi siku ya jana.